Nadhani umecheki kila engo.
Mazingira ni mazuri kwa kulinda. Mazingira yapo kimya. Nafikiri sitopata tabu sana.
Of course, kwa sababu mpaka nimetafuta mlinzi ni kwa sababu ya eneo lilivyo. Alafu kuna haki zote za kibinadamu. Kuna jiko kali, yani jiko zuri, unaweza ukapika aina ya chakula chochote unachokitaka. Ukitaka kupika makanga ya ngamia, ukitaka kupika wali wa kawaida, kunde za kupaka, choroko, ni wewe tani yako. Hapo hubaguliwi katika masuala ya vyakula. Sio umeshanielewa bwana?
Mimi nitalinda na nitakuonyesha juhudi zote katika ufanyaji kazi wangu. Yaani hapa sometimes jinsi kulivyo hivi, naweza nikalala hata juu ya bati kule. Chap, mwizi akiingia, nikitoka kule juu kama ninja hunter. Yaani kile namkata mtu kolomero.
Bwana. Safi. Hiyo safi. Mimi ninachoweza kusema kwamba wewe bwana umeshapata kazi.
Ndio.
Lakini pia mshahara wetu hapa ni 600,000.
600,000. 600,000 mbona nyingi sana, nipunguzie, utaniua mimi baba, sijazoea.
Hapana, tunamlipa mtu hiyo pesa kwa sababu anatakiwa afanye kazi vizuri. Ndio maana mimi kama CEO wa hii kampuni na eneo zima nalipa 600,000 per month, kwa mwezi. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufanye kazi yako kwa bidii. Na hiyo ni mbali na marupurupu. Nitakuwa nikipita pita kuna marupurupu, nimeacha shilingi 10,000, nimepita na shilingi 5,000, wherever the case. Lakini mshahara ni 600,000.
Asante sana.
Sawa.
Namaste.
Hapana, acha kufuru. Kitu kingine pia nataka kujua ndugu yangu. Wewe unalinda na silaha gani?
Na lungu la babu lipo nyumbani pale. Lungu ni hatari. Alikuwa analindaga kwenye posta ya zamani zamani. Ilikuwa ni posta ya wakoloni ile, Wajerumani. Ehe. Hilo baba mwizi akitokea, hata akikimbia, babu akilizungusha namna hii analirusha hivi chap, likienda hivi juu, mwizi popote alipo linamgonga hapa. Na likishamgonga ananasa, na lungu linanasa hapa juu, anakaa namna hii. Babu yangu anaitwa Kipepe.
Bwana. Wewe ushapata kazi au maneno mengine hayo yanaweza kukufirisha hayo. Yanaweza kukufirisha hayo maneno. Kikubwa mimi nataka ufanye kazi kwa bidii. Bali na hiyo silaha ya rungu, una silaha gani nyingine?
Makelele tu baba. Mwizi akiingia ukipiga makelele, nafikiri hapa kuna majirani hapa, akisikia tu mwizi, lazima aje kuingilia. Na sheria ya mwizi lazima apigwe na watu wengi. Kwa sababu kama umeona mwizi afu upige kelele, hakuna atakayekuja kukusaidia. Lakini ukipiga kelele, hilo nyomi lake watu ni kibwena, tunakuja kumpiga. Tena makelele nimesoma kabisa Uganda, na degree UD pale.
Bwana. Safi, tulikuwa tunataka mtu design yako. Nilikuwa nataka mtu wa design yako. Wewe umeshapata kazi, fanya kazi yako kwa uweredi, utafurahi maisha yako. Hii ni kazi ya kudumu, sio mkataba wa muda mfupi.
Yaani hapa mimi ni nyumbani kwangu. Maisha yangu yote nitafanya kazi hapa na siondoki. Pension yangu ya mwisho kabisa ile pale ile nakuja kuchukulia hapa.
Sasa umeanza kazi.
Namaste, namaste.
Acha kufuru, acha kufuru. Basi tuendelee kukuonyesha onyesha engo zingine zetu. Hii ni gari yangu inaitwa Tundra.
Sawa sawa. Tundra.
Tundra, sio tunda.
Naiona.
Tundra.
Mimi nikuhakikishia bosi, leo leo naanza jioni saa 11.
Sio sasa hivi, sasa hivi.
Si ndio sasa naenda kujipanga nyumbani.
Hiki ni chumba ambacho siku ya mwisho tunafanyia mishahara. Na tunahesabu pesa kwa chumba hicho hapo hicho. Lakini nisikilize vizuri bwana.
Ndio.
Tena unisikilize kwa makini ndugu yangu, usije ukasema sikukwambia. Unaona huu mlango? Mlango una kamera. Mlango huu hutakiwi kuufungua wala kuugusa.
Sasa.
Hapa ndugu yangu ndo pana kazi yako sasa hapa. Kazi yenyewe ndo iko hapa.
Sasa.
Hii ni kamera. Ukigusa ukifanyaje, nikija nikipreview katika kompyuta yake na kuona. Na kuona kamera yake hii.
Yaani mimi wewe niamini bosi, kwa sababu kwenye swala la uaminifu mimi ni mwaminifu sana.
Sawa sawa.
Hata mke wangu ananikubali sana kwenye uaminifu.
Sawa sawa.
Yaani ninachoambiwa ni kile kile. Sijawahi kumchiti hadi leo.
Sawa sawa. Basi iko ni kitu kizuri ndugu yangu. Ili jengo bwana ni very expensive. Unaona humo ndani humo? Humo hutakiwi kuingia. Hutakiwi kuingia.
Kabisa.
Narudia tena. Humo ndani hutakiwi kuingia.
Siwezi kufanya tofauti kabisa.
Uishie nje tu ndugu yangu.
Ndio.
Tunakuja hapa katika geti. Ili kufuri limewekwa kimtego tu. Na tulikuwa tuna uwezo wa kubana, lakini tumepaacha hivi.
Hutakiwi kuingia wala kugusa.
Sawa sawa.
Unaelewa mzee?
Hiki kinyamkela.
No. Hiyo ni oxygen.
Ah.
Kwa ajili ya mambo ya ulinzi huko wanatumia hewa hiyo oxygen.
Basi mimi nikajua labda vile vibanda vyetu vya nyumbani kule Kinyamkela, vijumba vya Kizalamu, mambo mengine kitokea tunamaliza hapo.
Vya kinyama vya kuruara. Kwa hiyo nadhani umeona vizuri kama nilivyokuambia. Nategemea utachapa kazi kwa bidii. Bonge. Wewe unaonekana mnanio sana mzimuni.
Ndio.
Hakuna shida.
Ndio.
Haina shida ndugu yangu bwana. Wewe bwana safi sana wewe. Nitakuwa nakupigia video call.
Video call haitakuwa nzuri. Makijacho.
Oh, baba.
Ah, mama yangu njoo nikupe mchapo. Njoo nikupe yaliyonikuta leo. Za hapa.
Salama.
Ah, hatari. Nashukuru Mungu. Sasa mama yangu mpaka saizi vyombo bado hujaosha. Na kila siku nakwambia kabisa, mtafute mtu wa kukusaidia kazi, mwite hata dada yako yule aje hapa, wewe sasa hivi tayari tumbo lishakuwa kubwa hilo.
Mume wangu leo nimeamka najisikia vibaya baba yangu, nikasema ngoja nilalelale kidogo baadaye nitaviosha, lakini wala usijali mume wangu.
Ah, wewe kazi yako ni kulala tu. Wewe sasa hivi tayari ushakuwa kiongozi wa bendebati, unapiga goma kubwa. Lazima uwe na wasaidizi. Peke yako peke yako unaweza vipi sasa?
Tushazoea maisha kuishi peke yetu peke yetu, basi hata mtu tena naona shida. Tuachane na hayo mume wangu. Vipi, umefanikiwa?
Ah, mke wangu nimefanikiwa.
Eh?
Nashukuru Mungu ametuona.
Mume wangu umefanikiwa?
Kila siku nakwambia mama yangu mimi nina nyota ya mbwa. Sasa leo ndio imejithibitisha kabisa kwamba mimi nina nyota ya mbwa, kwa sababu tumehangaika kutafuta kazi we inashindikana. Tumehangaika kutafuta kazi we tumeshindikana. Lakini leo baada ya kwenda kutafuta kazi ya ulinzi nimepata.
Ah, asante Mungu jamani. Kuhangaika kote tulipokuwa tunahangaika, mume wangu umepata kazi.
Nyota ya mbwa anafanya kazi, na anasema hivi, kazi niliyopata ni kubwa sana.
Eh, umepata kazi wapi?
Nimepata katika bonge la jumba White House, lina makila kingo humo ndani, fulu mkoba, fulu mikoko.
Eh?
Baba mmoja hivi wa kihabeshi habeshi, sijui mwarabu mwarabu, ndo amenipatia hiyo kazi. Yaani jino moja wala sijapata shida. Do you want a job? Yes, I want a job. Take this job. I have a job.
Mume wangu una nyota ya mbwa.
Unajua jinsi tunavyohangaika hivi, Mungu amekaa ameshika tama anaangalia, wanangu wanahangaika, na mtoto anakuja. Mtoto anabidi awategemee.
Asante Mungu.
Lazima niwape kitu. Ndio hiyo kazi tuliyopata. Na mshahara ni mnono.
Eh?
Ni 6 months, 600,000.
600,000? Na mwaka huu nahisi tutaweka bati hii nyumba.
Hii nyumba hapa tunapiga na bati. Maisha sasa hivi ni hivi.
Sasa mume wangu, mimi nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja.
Ndio.
Kuna huyu mtoto wa mama nani nyumba jirani hapa, mtoto wa mama Kibona huyu.
Ah, kidawa.
Kidaa amemaliza shule sasa yupo yupo tu, si unajua na maisha pale kwao maisha sio mazuri. Kwa hiyo niko naomba mume wangu tumchukue aje kutusaidia hapa shughuli zetu ndogo ndogo.
Haina shida, wewe mlete mshahara, si unajulikana bwana, mwisho wa mwezi shilingi 20,000 yake tunampa.
Afadhali kwa kweli.
Sema mke wangu, na balaa jana nimelipata.
Balaa gani tena?
Yaani huwezi amini. Wanadamu wanakuambia Mungu yupo, Mungu yupo kweli. Jana bwana, si nimegombana na jamaa mmoja. Wakati nahangaika kutafuta tafuta kazi zangu bwana, afu kitu kenyewe ni kidogo tu, tumesukuma gari la mzungu, mzungu akatoa hela, jamaa hataki nani wenzake wapate hela, yeye anataka azidi. Sasa katika complain mimi nikachagama naye. Tumeshikiana ngumi, watu wanataka tupigane. Watu mzuia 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 mzuia. Mimi si unajua tena na mambo yangu kidogo tafu. Huku na huku bwana tukazuiliwa. Fresh. Nikamwambia wewe ugomvi wangu hauishi tukionana popote. Tuna revenge. Jamaa kanambia poa. Sasa leo hivi narudi nimetoka kupata hiyo kazi. Nasikia simu wa ya wa hey hey kibadanti nenda kuchungulia hivi. Ah.
Yule nataka kupigana naye jana mwalimu wa karate. Mimi mbona jana ningeuawa.
Ungekufa baba yangu. Unawe ubishi ubishi wako uachage visasi visasi vyako.
Sasa unajua sasa mtu unayekutana naye.
Uulizage.
Hebu niandalie chai bwana.
Basi sawa, ngoja nikuandalie mradi upate kuwahi kazini.
Ndio maana yake, leo kazini natakiwa nifike pale saa 11. Hapa ndipo ofisini kwangu.
Mume wangu pazuri.
The beautiful place.
Kweli mume wangu umepata sehemu nzuri sana.
The White House.
Kweli White House.
Kwa hiyo mke wangu, wakati wowote nikikwambia nipo kazini ndio nakuwa niko hapa. Nafanya kazi hapa.
Mume wangu, mume wangu apata usiache kazi mume wangu.
Sasa naachaje nilivyohangaika hapo, nitaacha kazi sehemu kama hii?
Mume wangu mwaka huu mpaka tujenge nyumba nzuri.
Na siku zinapozidi kwenda, wakati mwingine nitahakikisha napata sehemu nzuri ambayo tunakuja tunalala wote hapa hapa nyumbani.
Nitafurahi.
Sana. Sawa, mimi nimekuita tu kukuonyesha kwamba kazi nafanyia maeneo haya.
Basi sawa mume wangu, mimi ngoja niende nyumbani, si unajua nimeacha jikoni pale.
Haina shida. Haya. Bye.
Kazi leo.
Haya, asante.
Bye.
Bye. Lete nimwage na mtoto jamani. Haya baby. Bye. Kanipiga kangumi.
Basi mume wangu baadaye.
Haya, asante.
Kazi njema.
Amenijibu na yeye ameniambia bye. Haya, bye. Haya. The gladiator, the first time come to the house special for the hunting, kwa ajili ya kulinda. I am the security code protector and commander of this house. The show is starting. Ndani kuna nini humo? Mpaka mtu unapewa ulinde humo, unalinda nini? Lisije likawa ile jumba kama lile la Sobibo lile. Maana unaanza kusikia watu wanachoma moto, wanatafuta jinsi ya kuescape. Ndio hili. Useme mwizi amekuja humo anataka kuiba. Ataiba generator, generator atalibeba vipi jinsi lilivyokuwa zito? Haya ni maisha ambayo yanapangwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba kijana una matatizo, unatafuta hela. Haya. Nimekuja kuwekwa hapa.
Hakuna kikubwa chochote, yani humu nitanenepa. Hivi nilivyokuwepo nitanenepa zaidi ya hivi, maana humu ni kulala, kushinda shinda, kuzunguka zunguka tu, kuchora chora ramani tu ya humu, basi maisha mengine yanaendelea. Ah, Mungu mwenyewe amtupi mja wake. Kaona wewe kijana wangu jamani, kashika tamaa Mungu. Kijana wangu una matatizo, una hela, ngoja nikutafutie kazi rahisi lakini mshahara mnono. Ndio hii. Kazi rahisi, mshahara mnono. Nitamwambia bosi nitafutie chumba mumu nikae mumu nitulie na mke wangu na nini, kwa sababu unajua ile kwenda rudi kwenda rudi na kwa sio nzuri. Bora niishi tu mumu. Bosi sawa, ingia kaa hapo. Tap, maisha yanaendelea. Nitafutie kigari niendeshe. Ah, exclusive. Nale kuzumbaya mama ea ea tutu nale tutu nale nala mbaya mama ea ea. Oh, kuzumbaya mama ea ea. Nale eh? Siku mtu anagonga kama sikio yangu. Na utoto unaendelea eh? Utoto gonga tena sasa uone mbwa. I'm not scared. Mbwa ni. Ha? Mbona alianza kalumanzila? Nani huyo analeta ujinga? Unataka niogope? I'm not scared. Nitakuja kumpasua mtu na rungu hapa. Nitampasua mtu nasema. Lazima mjue nyumba ina mlinzi. Anagonga ligongana, anagonga na remote ya. Anagonga na remote. Hello. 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 Imekuwaje? Eh? Ubwabwa. Umeleta nani? Au mimi nimelala hapa na ndoto zangu za kijingajinga, umeletea chakula ni utaratibu. Au ule Mpemba na funguo. Ah, chakula ni uhai bwana, mimi nakata chakula. Haiwezi kuja chenyewe.
Empty. Ah, kuna nini tena jamani lakini? Mambo gani haya? Kubwa kuliko. Nani? Hey, nani? Nani?
Mimi hapa Bashiru.
Bosi. Fadhali bwana Bashir. Bashir.
Ah.
Shikamoo.
Marhaba, vipi? Unaionaje kazi?
Ah, bosi hapa ni masufuria na wali. Exclusive. Linaelea? Limebaki jagi tu. Kuna jagi tu pale bosi.
Sio tuongee mara moja.
Ah, maajabula.